Riati Bim. Mr. Speaker, naona watu wanapiga siasa ni mzuri, kila mtu atoe idea yake. Mr. Speaker, kuna member mwenye ametoka hapa before Ruto akasema ya kwamba sisi watu wa Nyanza, watu wa Luo, Wajaluo, ngoja tu, mimi ngoja tu. Amesema eti sisi kama watu wa Nyanza hatutaki president, ya kwamba kama Raila Amolo Odinga ameenda AU hao wako sawa. Nataka kusema hivi, ukipeleka mtoto high school na aanze kupata grade E in form 1, peleka huyo mtoto mechanic. Hakuna venye mtu ameanza kusimama from 2000 207 mtu akiapati hii kiti bado mnambeba mnampeleka AU. Bwana, ukweli wajanja bwana. Mr. Speaker, sasa Oriati Bim anaingia kwa mada. Hiyo nilikuwa tu na warm up. Hiyo nilikuwa warm up. Mr. Speaker, so let's get in a serious business. Mr. Speaker, nataka kusema hivi ya kwamba unaona hii Kenya lazima tuone venye inaenda. Tuone venye inaenda. Tunaona saa hii kuna Wakikuyu wanaingia hapa wanachapa Rigathi Gachagua. Kuna time tu sisi tulikuwa tunafanya tuna defend Rigathi Gachagua. So ukiona Mkikuyu anaingia hapa ana accuse Rigathi Gachagua, sidhani kama huyu ni Mkikuyu. Huyo mtu anaweza kuwa whether ni Mkongo ama amenunuliwa. Hakuna venye Mkikuyu. Kuna mwingine hapa brown kama nyanya, sasa anapinga Rigathi Gachagua. Bwana, siasa kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo.
Mr. Speaker,
So mimi nataka kusema hivi. Mr. Speaker, just hold your question.
Mr. Speaker, niko na Oria kidogo.
Nataka kuenda Marekani sasa hii. Time, time.
Mr. Speaker, niko na Sema jina ya mtu. Mr. Speaker, Oria amesema ya kwamba kama kuna mtu mwenye Mkikuyu mwenye anaingia hapa ndani na anaongea mbaya juu ya Mkikuyu, huyo si Mkikuyu, huyo ni Mkongo. Yeye vile anaingia hapa ndani anaongea mbaya juu ya Raila Amolo Odinga, yeye na ni Mjaluo. Sasa wewe ni Mkongo ama wewe ni nani?
Haya, haya, haya. Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nadhani swali ukiuliza unaangalia mtu unauliza swali. Ameuliza Oriati Bim swali. Na mimi omo sipe tu time bwana. Mimi nataka kujibu hiyo swali hivi ya kwamba wakati Raila alikuwa kwa interview, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa interview, Raila Amolo Odinga yeye alisema yeye kama Raila Amolo Odinga yeye ni Msudanese, mimi ni Mkenya. So pia mimi nachukua ya kwamba Raila si Mkenya na sio Mjaluo. Yeye mwenyewe aliwahi sema yeye sio Mjaluo. Alisema yeye sio Mjaluo. Yes. Alisema yeye ni Mluhya. So Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikisummarize nataka kusema hivi. Hey. Nikisummarize nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi ya kwamba Rigathi Gachagua akiona anataka kupeleka William Samoei Ruto ICC, waende wote. Waende wote kabisa, kwa sababu wao wote ni criminals. So let criminal bury criminal. Mimi kama Oriati Bim, kuna kitu imefanyika nataka kucondemn. Mimi kama senator wa Siaya, guka wetu, mimi ni seneta wako. Mimi ni seneta wako bwana. Na mimi nasemanga mimi naweza ogopa tu Mungu. Binadamu hawezi nitisha. Na kuna watu nikichachukua hii kiti ya Senate watakuwa na shida sana hii Kenya. Watakuwa na shida. Nataka kusema hivi ya kwamba Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto wote ni macriminals. Wanafaa kushikwa wote wapelekwe ICC. Wapelekwe ICC. Nikisummarize nataka kusema hivi. Bwana nyamaza kama huja nyamaza ni summarize.
Tieki tieki tieki.
Kwa mimi ni bibi yako unanipigia yeye. So nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Kuna mmoja wetu kutoka kule Nyanza, kule Siaya amekuwa assassinated.
Na hii kitu tunakataa kama wananchi kutoka Siaya.
Na unapinga
Buka wetu, almost relax tu.
Tulia.
Buka wetu amekuwa assassinated. Na hii tunakataa. Ati anatakiwa wana shoot mlango yake kama criminal. Tunataka kuambia William Samoei Ruto, kesho asubuhi na mapema niko kotini, unifuate. Hakuna venye Buka anaweza kuwa anashutiwa. Kijana mdogo mwenye tuna plan tupatie ubunge kule Siaya County game anakuwa assassinated na hii government ya William Samoei Ruto. So Mr. Speaker, hii Kenya lazima tuangalie ma youth wenzetu. Wengine wanakuwa assassinated usiku na sisi tuko hapa tunapiga kelele. So nataka kusema siasa usiweke moyoni. Asante sana.
Thank you. Manager siasa.
Mluya kamili hawezi fuata Rigathi Gachagua. Mluya kamili hawezi fuata Rigathi Gachagua. Hii mtu fupi na sauti nyororo hii. Hii ni mtu ambayo, hebu sikiza mtu ambaye anaitwa Lonyangapuo. Sauti ya Lonyangapuo na sauti yake ni the same. Hao ni Wapokot. Wapanga Wapokot huko ni watu kuja kutuambia sisi tujipange. Sisi walio tunajua ni wapi tunaenda kisiasa. Number 2. Geoffrey Rigathi Gachagua anasema kwamba anataka kupeleka William Ruto ICC. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua. Unajua ukiona unazungumzia mtu, huyu mtu hakujibu, that person is very dangerous. Nachunga William Ruto vizuri sana. Ile kitu William Ruto anaweza kukuwekea hata kula ICC, lakini hata mtu kama Rigathi Gachagua na kupeleka ICC kweli? Huyu peleka hapo Kamiti. Huyu mtu peleka tu hapo Kamiti, malizana yeye. ICC hiyo. Na wacha niwaambie ICC iko na kazi mingi saa hii. Haina mambo ya petty politics, upeleka ICC petty politics. Kwa kina Putin wameua watu huko. Wakina Benjamin Netanyahu wako na makesi ambazo ICC itakani shughulikie. Wewe unataka kupeleka pale kesi, sijui nani amechukua nani, sijui mtu amechukua mtoto ya nani. Petty politics haiwezi enda ICC. Rigathi Gachagua, tumia tu akili kidogo. If you want to deal with the government of Kenya, my friend, you better be strategic. Alafu mtu ananiambia mimi mwana wa Asamba ati niende kupigia hii kikosi kura. Kalonzo Musyoka kipofu. Ukiangalia Rigathi Gachagua kiziwi. Ukiangalia Eugene Wamalwa kiwete. Sasa mnasema mimi niende tena nipange pale line na wapigia kura, my friend, naweza kuwa na akili mbaya. Na ukiona mtu mwenye anafuata Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, ask yourself first, what have they done for Kenyans and where are they? You know something funny? Na ile kitu ambayo inanipendeza sana, Wakenya wengi sana wanapenda William Ruto. Ile kitu hawapendi tu ni matendo yake. Na ukitaka kujua Wakenya wanapenda William Ruto, hata enda tu online sema mimi naona fulani asimame urais. Utakukataza bwana. Nakwambia wewe toka, toka huko. Wewe huwezana hiyo. Wewe wacha, wacha. Wataka tu wabaki na William Ruto wao wamtukane, lakini akiwa president wa Kenya. Lakini mtu kama Rigathi Gachagua kina Kalonzo Musyoka, they only have followers but not supporters. Anybody supporting them maybe ako na shida ya akili. Mwangalie vizuri. Yule mtu sasa anaweza kuja hapa asimame alituungane na Rigathi Gachagua, my friend. Hawa kina George Natembeya hawana akili mzuri. Hawa kina Cleophas Malala hawana akili mzuri. Na hao watu wanataka kutupotosha kabisa. And lastly, Mr. Speaker, nikimaliza, ukiona mwanasiasa yeyote anakuja kuomba wapiga kura msamaha, avoid that politician. Ati sasa munisamehe, nilikuwa pande hii nikawaambia mkuje huko, sasa munisamehe. Be sure that penye anaenda tena atakuja kuwaomba msamaha. So huyo ni mtu wa kumake mistakes. So ukiangalia tabia Rigathi Gachagua, sijui anaomba Wakikuyu msamaha. Tena mahali anaenda anaweza omba msamaha tena. Nimeona tena Cleophas Malala ati anaomba watu wa Kakamega msamaha. Na Cleophas Malala ni Mjaluo, si mtu wa Kakamega, sio anafanya nini kwa Kakamega. Watu wa Kakamega fukuzeni mtu, yani simama pale Siaya iambie watu wa Siaya mambo ya msamaha. Hapana kuja kutuomba msamaha sisi kwani na Waluo watu wa Kakamega hawakupigia Ruto kura. Yesu yeye anaomba msamaha gani? Na kama anaomba msamaha alafu anakupeleka kwa Rigathi Gachagua, inamaanisha next time pia atakuja kukuomba msamaha. Thank you, Mr. Speaker.